Tarehe 29 katika mwezi huu wa nne ambapo klabu ya Simba Sports Club wako kule nchini Morocco katika jiji la Casablanca kuvaana na wenyeji wao wa mchezo wa Wydad Casablanca katika mchezo wa robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kutafuta tiketi ya kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo ambao ulichezwa Benjamin Mkapa, Simba walishinda goli 1-0, goli la Simba likifungwa na Jean Baleke. Na sasa Simba leo katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco wanahitaji angalau sare ili waweze kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa klabu ya Simba kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu kwelikweli, lakini pasina shaka utakuwa ni mchezo wa kihistoria kwenye upande wa klabu ya Simba. Sasa leo beki wa timu ya Wydad Casablanca amezungumza hivi kwenye kuelekea katika mchezo wa leo. Beki wa Wydad Casablanca Asno Zora amefunguka kuwa na waheshimu Simba ina wachezaji wazuri, lakini kikosi chetu kina hamasa kubwa kuelekea mchezo wao wa marudiano kutoka kutinga nusu fainali. Tulifanya makosa ya kuruhusu bao lililowapa ushindi kule kwao, lakini hapa watapoteza kwa kuwa tunataka kulinda heshima yetu. Hapa nyumbani hatujapoteza dhidi ya timu yoyote msimu huu, alisema Zora, raia wa Kongo. Nafikiri zitakuwa dakika 90 ngumu kwao, lakini kwetu tutakuwa na presha kawaida kuhamasisha kushinda mapema kwa mashabiki wetu. Tunajua ubora wa Simba, tunajua wanamtegemea sana Baleke. Hapa tutamdhibiti pamoja na wenzake. Haya ni maneno ya beki Zora. Huyu ni beki mwenye asili ya Kongo ama raia wa kutokea Kongo. Amezungumza hayo, anasema kwamba walifanya makosa kwenye uwanja Benjamin Mkapa wakaruhusu goli, lakini leo wanataka kurudisha heshima yao. Hawajapoteza mchezo wote na timu yoyote kwenye uwanja wao wa nyumbani. Wanaamini hamasa mashabiki zao itapelekea wao kufanya vizuri. Tunafahamu Waarabu wamekuwa na utaratibu wa kuwa na mashabiki wengi kwenye uwanja wao, kama unavyofahamu wamekuwa na uwezo mkubwa wa kushangilia, wamekuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu wanapokuwa kwenye uwanja wao. Tuliona walituonyesha namna ya kushangilia walipokuja Benjamin Mkapa, waliwasha zile baruti ambazo zilipelekea hadi mchezo kusimama kutokana na moshi wake kuwa mkali na mzito, lakini kwao huwa wanaruhusiwa kuzitumia baruti hizo kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji wao. Hata kocha wao Carlos amesema kwamba anafahamu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini hawatocheza kama walivyocheza Benjamin Mkapa. Anasema kwamba wachezaji wengi aliwakosa katika mchezo wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho kimepelekea wao kupoteza mchezo, lakini pia hamasa ya mashabiki zao pia imechangia wao kuweza kupoteza mchezo. Sasa wanarudi nyumbani wakiwa na hamasa mpya, wakiwa na kila kitu kipya, wachezaji wake wote wakiwa wamerudi, na amesema leo atafungua ukurasa mwingine kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo na kuingia kwenye hatua nusu fainali. Wanasema ni aibu kubwa kama wao watatolewa kwenye uwanja wao wa nyumbani, kama watashindwa kutinga kwenye hatua nusu fainali wakiwa wao ndio mabingwa watetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kocha wao amesema leo watakuwa na surprise kubwa, lakini watahakikisha kwamba wanapata matokeo. Kwa upande wa Simba, wao wanachohitaji ni sare tu, iwe ya 2-2, iwe ya bila bila, iwe 1-1, ili waweze kusonga hatua ya nusu fainali. Goli moja lina thamani kwao kama wataweza kulilinda na kuwaheshimu Wydad, kupunguza makosa, kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu, kuto kumsikiliza mwamuzi, kufanya kila jambo kwa usahihi na wakati sahihi, inaweza kuwasaidia sana Simba. Lakini kama ataamua kucheza kwa morali, morali huwa inaishage, inaweza ikasababisha Simba kupoteza mchezo kwa sababu watacheza kwa morali na pressure itakuwa juu sana, kitu ambacho itakuwa ni advantage kwao kwa sababu wapo kwao Wydad na wana mashabiki wengi ambao wanawashangilia kwa dakika zote 90. Tunafahamu kwamba si Tanzania tunashangilia, ila hatuwezi wa Afrika Kaskazini wamekuwa wakishangilia sana kwenye upande huo wakiwa kwenye ardhi yao ya nyumbani. Mara nyingi tumeona hata wakiwa wanatoka nje ya ardhi yao wamekuwa pia wakiwa na mashabiki zao ambao wameweza kushangilia sana. Kwa hiyo Simba anafahamu namna mashabiki wanavyoshangilia wa Morocco. Ameshacheza dhidi ya Raja Casablanca hapo hapo na akafunga goli 3. Leo anacho cha kujiuliza, anacho cha kulinda. Tusubiri tuone, saa 4 kamili ndipo ambapo mpira utachezwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club.